Yo guys, welcome to my YouTube channel. So today I'm going to create a video. In the next 3 hours tunaingia 2026, and my plan is to show you my 2025 recap, how my year has been as a trader since I started trading this year from February date 10. That's when I acquired my laptop. So I started trading from that, but I'm going to do a recap for the whole year, and then I'm going to show you how my plan for you guys, what I've learned and how I'm going to avail myself for you people. I'm going to motivate all of you for the rest of 2026 so that you can become profitable traders just like me. So immediately you may click hii video, I want you to stick with it till the end. Itakuwa an extremely good video. Yeah, fuck, nahitaji kunyolewa. Nimekuwa nikigrind hadi nasahau kunyolewa. Leo naenda kinyozi, January. Before hadi nianze kuambia kuhusu January, bro, sikia. Tuko hapa kujibamba. Like, put your mind free, like kuwa free. Tuko hapa kujibamba. So, wacha niwape a recap ya 2024 before niingie 2025. 2024 on August, that's when the seed of trading iliplantiwa kwa brain yangu, but sikuwa consistent. So I decided that 2025 from January till the end of my life, I'm going to start trading. Now when January ilikick in, nilikuwa na only one thing, nilikuwa na simu. Huku home place mnaona na record, hakukuwa hadi na wifi. So as you can see, bruv, it's very clear I'm not from a very rich background. So hakukuwa na wifi na sikuwa na laptop. It was an extremely slow month, but nilikuwa natumia simu. Now it was extremely difficult for me to analyze the markets. And if it is your plan to start trading 2026, kitu moja unafaa kuensure that uko na laptop. Trading through the phone is possible, but it's extremely hard na itakukula a lot of time. So kama unataka kuingia 2026 kuanza kutrade, tafuta laptop, it will be extremely good. So the reason why sija emphasize kuhusu wifi ni because sasa tunaingia February. Tuingie February. So February nilikuwa na laptop. What happened? My mother went and took a loan. Job. My mother by this is my biggest supporter, shout out mom. My mother went and took a loan in February and bought for me a laptop. But we were so poor, we didn't even have access or we didn't have the resources to install Wi-Fi home. So what did I do? I took it as a challenge. Nikasema, sitangojea Wi-Fi installiwe home. Nikasema nitachukua my time, nitachukua my ass, nitatoka from my comfort zone pale kwa keja yangu, nitaanza kuenda church because church kulikuwa na free access ya Wi-Fi. Na hapo sasa ndipo nilianza kuenda church. Every day nilienda church consistently from, I think, nimeandika hapa kwa paper, nilienda church March na April. May ndio Wi-Fi iliinstalliwa home. So 2 months nilikuwa na trade from church. Na my first day nikiwa church niki backtest ama niki analyze market, I remember it very well. A certain person, sister yake, a certain person ni dame, brother yake ni student wangu actually. Alinipata church nikianalyze market na nilikuwa extremely comfortable because extremely uncomfortable because sikuwa nataka watu wengi wajue naanza kutrade. So nilitoka kitu saa 8, but from there nilikuwa naingia church kutoka saa 2 mpaka 6 p.m. Kama huamini unaweza kuja St. Benedict Catholic Church. We fuck it. Kama huamini nita release videos in the future ya mimi nikiwa church nikijipea motivation. So that was my February. I got the laptop on 9th and I started going to church for 10th. Hakukuwa na wifi, so I had to go out and look for my own solution. Na nikaanza kuenda church from February. Now we go to March. March. So kwa trading kuna kitu inaitwa strategy. Ni kama ukienda vita, kama wewe ni emperor, lazima ukuwe na plan ya venye utaattack enemy yako. So nilikuwa nimecreate hii strategy yangu. Oh my god, nostalgia. Nilikuwa nimecreate hii strategy yangu 2024. So strategy ndio nilikuwa na work on from February come March. I was working on that strategy na ilikuwa na win rate very low, naweza sema extremely low. Ilikuwa combination ya lot of noise. To be sincere, mimi siko against any trading strategy, but na za kuadvise kama wewe ni trader, avoid noise. So I started working on my trading strategy and it was not as good, but it was extremely good. Now, on March, it was a very good month because nilikuwa na feel motivated. Hebu imagine unaamka, unaeka setup, unaingia trade. Nilikuwa naingia demo, nilikuwa demo trade. Unaingia trade, unaona strategy yako ina hit TP, but si consistently. So hiyo ndio time yenye nilianza sasa kukuwa na an edge towards the market, because edge ya market unapatanga mara mbili. Mara ya kwanza ukiunderstand vile market ina move, ukiwa so much accustomed to market, na number two ukiunderstand strategy yako. So March was good, but it was slow. Next tunaingia sasa April. So April ndo nikaa nilirealize, okay, hadi kama niko na strategy yangu nimejicreatia yenye na work hard on kuensure that nimekuwa successful in it, it is not good and it is not as promising as nilikuwa na anticipate. So April nikaanza kuinvest a lot of time. Acha nisongeshe kitu nyuma kidogo. Nilianza kuinvest a lot of time kwa podcasts. Nikaanza kuona, lakini nilikuwa so specific, niche podcast. Na podcast nilikuwa na watch zilikuwa podcast za trading. Now on April, that is when something magical happened. As I was going through the YouTube videos or the YouTube recommendations, I saw a short video, hizi short za YouTube. So nika click hiyo short, na kuclick hiyo short nikaona jamaa ako na tattoo. It was a cross. Nikashangaa, kwani 21 Savage ana trade? But nikaangalia fiti niko like fuck, huyu si 21 Savage. So nika assume, okay, wacha nione kenye huyu msee anaweza sema. Na nikaangalia trading strategy yake niko like, hadi kama nilikuwa na trading strategy yangu, nilikuwa na this idea kwa mind yangu ya kutumia lines kutrade, unaona? Si trend lines, niko very specific, si trend lines, kutumia lines kutrade, niko like, I need to see what this person is doing. So nikaenda nikawatch podcast yake yote. Na luckily kwa podcast yake alikuwa amelink YouTube channel yake. So nikaenda kwa YouTube channel yake nikasubscribe. Kusubscribe kwa about nikapata link, nikatap hiyo link. Kutap hiyo link, kumbe hiyo link ilikuwa inakupeleka kwa hard drive yenye ilikuwa na videos like videos 24 zake za trading strategy yake. Nikajua bas, this is it. Na sasa April ndipo nilikuwa like, okay, nimepata kenye nataka. Now nilikuwa ina, ni kama nilikuwa ina like mind yangu ilikuwa ego na impulse yangu inaniambia go all in with this person, ego inakataa because bado nilikuwa na hii strategy yangu. So April is when I started investing my time watching forex related podcast. But hapo si change ilifanyika. Hapo ndipo nika change ilifanyika pole pole. But it wasn't the like the boom change. Tuingie sasa May. April, May, tuingie May. May, yo guys, welcome to May. So May is my birthday. Ati it's my birthday. It's the month in which nimezaliwa. So May ni kama Mungu ndo alinifanyia sasa. Nasema nini? Ni kama ni gift. Mind you, ndio ni manage kupata hard drive ya huyu msee. Ilikuwa like April inaenda kuishaisha. So May ndio nilikuwa like, okay, let me fucking lock in. Now May kuna vitu mbili zilifanyika. Nilipata inaitwa aje hiyo hard, niliamua nita lock in. Number 2 kenye ilifanyika, wifi iliwekwa home. So from going to church, ndio saa Mungu ako like fuck, huyu jamaa ameng'ang'ana na ako serious in trading. Wacha nimwekee wifi home. Mind you, hizi month zote hakuna do nimepata from trading hadi ndururu, but nilikuwa na push. So May ndio nilianza sasa ku work hard, ndio nilikuwa na invest juu sasa wifi imeinstalliwa home. Nilikuwa na invest like 22 to 18 hours per day trading. Na sikuwa na trade actively, nilikuwa like na master strategy ya huyu msee like 18 to 20 to 22 hours, but I wasn't good because at the same time nilikuwa na struggle na ego, like nilikuwa like fuck, hadi hii trading strategy huyu msee iko poa. Unajua msee aliturn 6,000 USD to 11 million USD, documented, ako in the history of trading. So nilikuwa like hadi kaa aliturn hiyo z, mi siwezi achilia trading strategy yangu. Kuna hii kitu inaitangwa the cycle of doom. The cycle of doom inakuanga trader ana jumping from strategy to strategy to strategy. So mi nilikuwa naogopa nisiingia from the, nisijipate niko in the cycle of doom. Most of you mna suffer from the cycle of doom.
The main secret ya kutrade ni find a strategy, work hard on it until you give in. Isipo give in, hakuna ku give up, ni mpaka yenyewe give in. So sikuwa nataka kuingia from strategy of doom juu wakati niliingia trading nilikuwa like ni makosa gani traders hufanya ndio nisifanye. Nikasoma na hapo ndipo nilidiscover cycle of doom. So my guys, avoid the cycle of doom. Na hiyo ndio kitu ilikuwa inanihold, nilikuwa like fuck, sitaki kuwa in the cycle of doom. Wacha nisi give up trading strategy yangu, ni copy huyo msee, but at the same time wacha ni invest 22 to 18 hours kwa strategy ya huyo msee. So May ni wakati wifi iliinstalliwa, ni wakati niliingia fully in trading, like nilikuwa like I have to make it in this thing. Mind you, May hakuna hadi ndururu nilimake. Tuingie lini? June. To be sincere, the biggest change ilifanyika June. June ndio change kubwa ilifanyika, but June nilisuffer. Like I suffered a lot in June because kulikuwa na vitu mbili, ego na hard work. Ilikuwa aje? Ego yangu inaniambia no, Alden, ukiachilia trading strategy yako utaingia kwa cycle of doom. Hard work yangu inaniambia Alden, umework hard on this strategy, usiachilie. So June haikuwa mambo mingi. June ilikuwa tu a battle between me and myself, and I think it was the toughest month for my mind. Not in trading, but for my mind. Actually, May, June, July zilikuwa the best trading months 2025. So June ndio nilisuffer a lot from like psychology wise, nilikuwa like Alden, wachilia tu trading strategy yako, go all in na huyu msee, umeinvest 22 to 18 hours. Na hadi hiyo June yenyewe nikiwa na hii struggle bado nilikuwa na invest 22 to 18 hours. So it ilikuwa a lot of work in my mind. So tuingie sasa July.